Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa kati Mwananyamala katika gym ya Kaseba Gym. E bana, nipo na champion IDDI PIALALI ambaye yupo kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya pambano lake kali sana itakalofanyika uwanja wa Kines Shekilango jijini Dar es Salaam. E bana, pambano hilo linaitwa Da Boxing
Derby, Da Boxing Derby
Umeona au kwa Kiswahili tunasema
aka Mwana Ukome au Mwana Ukae.
Umeona bana, linaitwa Da Boxing Derby ambaye litafanyika tarehe 30 Shekilango jijini Dar es Salaam pale uwanja wa Kines. Hapa IDDI PIALALI champion atacheza na bondia anaitwa Ramadhani Shauli anayetoka kule Mabibo kwa mzazi respect. E bana, hapa yupo katika maandalizi yake kama unavyoona, anapata kampani nzuri sana kutoka katika gym ya Kaseba Gym, chini ya Captain Kanda Kabongo pale na mabondia wengine wanampa ushirikiano mzuri sana kama unavyoona hapa, ili tuweze kupata kinachoendelea, hali halisi itakavyokuwa siku hiyo. Mambo vipi?
Nashukuru Mungu, nipo poa kabisa, nipo fresh kabisa.
Inakuwaje? Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie tarehe 30 kama unavyoona inakaribia, umeona zimebaki siku chache tu na pambano lenu ndo kama hivi, moto unazidi kuwaka. Hebu tuambie nini hasa unategemea kuonyesha kwa mashabiki na wapenzi wa mchezo wa ngumi?
Mimi nikasema sina mambo mengi ya kuongea sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na mshukuru kocha wangu Edward Manueli pamoja na kocha wangu Sabuli pamoja na his team kama unavyoona hapa Jim Kaseba, namshukuru Kanda Kabongo na timu mzima yote naishukuru. Nawaombea wanaombea wa Tanzania wana boxing waje tarehe 30, siku zimeshaisha. Mimi sina maneno mengi ya kuongea sana, ila twendeni pale mkaone siku ya mwisho tarehe 30 kitu alichokifanya Simba Pialali ndani ya tarehe 30 pale uwanja wa Kines. Temko ni Simba anavunguruma kwa sababu muda mrefu toka nimeze game tunampei mpaka leo sijacheza. Kwa hiyo namshukuru kwanza na Mashauri kwa sababu kila siku nashindwa kupata upinzani, wote wananiogopa. Lakini Shauri kajitoa. Kwa hiyo namshukuru sana na Mashauri, anakuja kunipa challenge, lakini challenge yake yeye hatomaliza round. Nafikiri nitampiga knockout kwa sababu nafikiri sijaona wa kunisumbua kama Ramadhani Shauri hawezi kunisumbua. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kuongea. Karibuni tarehe 30 na namshukuru Captain Semunyu kwa kunipa hii fight. Nashukuru na K, K, U, K, K, K C, na washukuru pia na wadhamini wote na media zote nazishukuru, na mwepo tarehe 30 mwezi wa 10. Nashukuru wa Tanzania wana boxing, njooni mwangalie derby aka inaitwa Mwana Ukome, kwa sababu Manzese na Mabibo itawaka moto, lakini Manzese siku zote itabaki kuwa Manzese tu, miaka yote, miaka nenda miaka rudi, Manzese kama Manzese. Nashukuru wana boxing, karibuni sana tarehe 30, Simba anavyounguruma tarehe 30 pale.
Eh bana, lakini hii pambano lenu mimi siku nyingi sana nilikuwa nalisikia. IDDI PIALALI Ramadhani Shauri. Baadaye naona kimya. IDDI PIALALI Ramadhani Shauri, baadaye naona kimya. Eh bana, nani alikuwa anachomoa, wewe au Ramadhani?
Ramadhani alichomoa kwa sababu tumekubaliana na Captain Semunyu pamoja na yeye Ramadhani Shauri, tukasaini pale Lugalo. Kweli mimi nikafika kusikia kusaini, tunamsubiri Ramadhani Shauri aje kusaini, anapigiwa simu na kuja, nipo Mwenge, kufika afiki, dakika za mwisho akazima na simu yenyewe hapatikani. Kwa hiyo ni bado tumemsubiri kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, Ramadhani Shauri hajakufaa kufika. Jibu kesho yake asubuhi promoter anamfuata, anamwambia mimi siku zipo karibu, sasa kucheza na Pialali. Pialali bondia mkali, kwa hiyo kwa siku hizi ni karibuni, kwa hiyo nipe muda wa kujiongeza, muda wa kufanya mazoezi. Na kweli Kapteni akaniambia Pialali, wewe subiri, mimi nitamchombeza mtoto mpaka atakubali kucheza na yeye. Na kweli akamchombeza mtoto mpaka akakubali kucheza na mimi, na akapewa muda wa maandalizi mzuri, sio kama ni siku zile ni chache, ni muda mzuri, akatoa miezi mitatu mzima Captain Semunyu. Shauri jiandae, akampa hela ya maandalizi na mimi akanipa hela ya maandalizi. Kwa hiyo kila mtu amejiandaa kuni fight. Mtu ukipigwa umepigwa, sio sema wewe mimi sijiandaa, akatoa miezi mitatu ya mazoezi. Kwa hiyo naamini ngumi zitakuwa mzuri, ila itabaki kama vile vile Da Boxing Mwana Ukome. Utapiga, utapata kipigo, utaamkia Muhimbili siku hiyo. Hiyo ni Da Mwana Ukome, Da Boxing Mwana Ukome. Kwa hiyo Shauri kanikimbia mara ya kwanza, sasa hii mara ya pili. Kwa hiyo nashukuru Mungu kajitolea. Njoni muangalie tarehe 30 pale uwanja wa Kines. Semunyu, Semunyu napo big up sana Semunyu Captain. Nakupa big up sana Captain Semunyu. Nashukuru sana wapanze wa wana boxing wote. Njoni muangalie tarehe 30. Nini kinachambika pale nani Shekilango, ukumbi wa Kines. Njoni kwa wingi wana boxing, wana Manzese, wana Mabibo. Asibaki mtu siku hiyo, angalie nani zaidi, nani Simba wa Manzese na nani Simba wa Mabibo. Njoni muone siku hiyo.
Eh bana, lakini kama unavyoona hapa kwa sasa hivi, siku zote mi huwa nikija kutembelea na kuangalia mazoezi yako na kukuta kule kwenye gym inaitwa Sifa Boxing Club ambayo ndio maskani yako kule Manzese, au sio?
Nasemaje?
Lakini safari hii nimekukuta katika gym ya Kaseba Gym. Ya, hebu tuambie umehama kutoka Sifa Boxing au umekuja hapa kwa ajili ya kupata ushirikiano mzuri na boxing kutoka kwa mabondia wenzako wa Kaseba Gym?
Naweza nikasema hivi kwa Seba Gym ni Pialali Kaseba Gym. Edward Pialali Edward Gym. Kaseba Edward wanashirikiana, ni watu wa karibu na wote wanampa support Pialali. Kwa hiyo mimi wote hawa ni makocha wangu na Edward ni kocha wangu, Kaseba ni brother wangu ananipa support kubwa sana. Na siwezi kumsahau mwingine, inawezekana Nei wa Mitego, naye huwa ananipa support kubwa sana kwa watu wa Manzese. Kwa hiyo Nei, na wewe siku hiyo uwepo karibu uje kuona watu wa Manzese wanavyofanya. Bado nipo Tip Top pale pale Ukombozi na gym yangu ile ile Ukombozi, ila tunashirikiana. Edo asubuhi naye pamoja na Kaseba na Kanda Kabongo, jioni nipo gym kama kawaida pale pale viwanja vya Ukombozi aka Tip Top Manzese Connection. Kwa hiyo nipo vile vile na maisha yanaendelea yale yale. Njooni karibuni sana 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 sana.
Ya, wapenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona hapa niko na champion IDDI PIALALI. Ebana, au Simba Pialali anayetegemewa kucheza pambano lake pale uwanja wa Kines Shekilango. Ebana, pambano hili inaitwa Mwana Ukome. Ebana, itakuwa tarehe 30 siku ya Jumamosi. Ebana, kama unavyoona yupo katika maandalizi makali kabisa kuhakikisha kabisa kwamba anaendelea kudhibitisha ubora wake ulivyo, anaendelea kudhibitisha jinsi gani alivyo Simba wa kweli. Nikiripoti kutoka hapa Mwananyamala, Kaseba Gym, Dragon Kaizun, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.